Hello guys, welcome again kwenye YouTube channel yangu. Leo naenda kuwafundisha jinsi ya kupika mtori. Ni mtamu sana, hakika ukiupika mtori huu utaupenda na ni rahisi kabisa kupika. Kama unavyoona hapo, nimepika kiasili kabisa, nilikuwa kijijini kwetu kwa bibi na babu na nikaweza kuandaa huu mtori. Okay? Hapo tulimenya ndizi na tukakata katika pieces za box ndogo ndogo na tutaziosha vizuri kabla tujaweka jikoni kwetu. Okay? Unapopika mtori hauhitaji vitu vingi. Ni supu tu ya nyama yenye mafuta vizuri, okay? So, wakati nimeandaa hizo ndizi nilikuwa nachemsha nyama kama unavyoona hapo, nyama yangu ni ya kutosha. Alafu pia nimebandika ndizi na ndizi nimebandika, nimeweka supu, usiweke maji, nimepika na supu. Nimeweka kwenye ndizi supu kiasi tu, okay? So kama unavyoona hapo inafunikwa. Then supu yangu ilikuwa iko tayari. So ndizi zitachemka hapo mpaka zitakapoiva kabisa, na zitakapoiva tutaziponda maji kisha kauka kabisa. Kisha unapoanza kuponda ndizi zako ziwe zimekauka maji ambao ndo supu. Okay? Nyama yangu ndio hiyo hapo iko tayari. Nimetenganisha na supu yangu. Supu yangu ndio hiyo hapo ipo ya kutosha, na hakika ukipika utaenjoy kabisa. Na unapopika mtori hamna haja ya kuweka vitunguu, carrot, hakuna haja kwa sababu ndizi za kijijini huwa ni tamu sana, okay? So hapo ndizi zangu zitaiva na nimepikia kuni, naweka nyama kwa juu, then zikishaiva na maji kikauka nitasonga na mpekecho utakaoona hapo ni mpekecho wa mbao. Okay, ni kama mwiko lakini sio mwiko, ni mpekecho. Okay. Hapo ndizi zangu zinakaribia kuiva na baada ya kukaukia maji nitaziponda ponda mpaka zitakapokuwa mtori kabisa kama unavyoona hapo. Ni final results ya mtori wangu. So usisahau ku like, subscribe, share for more videos. Kama unavyoona nimewekewa hapo na bibi yangu kwenye kikombe ili niweze kuonja test kama ni mtamu, na hakika mtori wangu ulikuwa ni mtamu kabisa. Nilikunywa nikaenjoy, tulikuwa wengi tukaenjoy. Okay, bye bye.